Okay. Habari gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV na FM? Ni dhahiri kabisa kwamba una furaha na una enjoy maisha ya nchi yetu ya amani Tanzania. Na leo nakupeleka moja kwa moja katika Mwenge wa Taifa, mbio za Mwenge wa Taifa 2021. Kama unavyoona hapo pichani, huo ni mwenge na ni makabidhiano ya mwenge kutoka mkoa ule wa Arusha na kukabidhi moja kwa moja katika mkoa wa Mara. Na tulianza na wilaya ya Serengeti. Mbashara kabisa hapo ni wilayani Serengeti, vijana au ni scout. Unaona vijana wakiwa wamevaa vizuri, lakini pia wanafurahi sana kupokea mwenge. Hiyo ni baadhi ya miradi ambayo ilizinduliwa kutokana na mwenge huu ambao ulipita na ambao unaendelea kukimbizwa katika taifa letu la Tanzania. Usisahau ya kwamba matangazo haya yanatoka moja kwa moja katika studio zetu za Serengeti TV na FM, ndio tunakuletea habari hizi za mwenge.
Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Halmashauri ya wilaya ilitupatia mafunzo ya ujasiriamali ili tuweze kuendesha kikundi chetu kwa ufanisi na wataalamu kututembelea mara kwa mara kuona maendeleo ya shughuli zetu. Halmashauri ya wilaya ilitoa mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 2 kutoka mfuko wa maendeleo ya vijana mnamo Januari 2020. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mwezi Januari 2020 kikundi kilianzisha mradi mwingine wa kituo cha usaidizi na upatikanaji wa taarifa mbalimbali chenye jina la Information Hub kwa gharama ya zaidi ya taslimu shilingi milioni 2,700,000 kwa lengo la kutoa huduma zinazohusiana na teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA. Kituo hiki kimewezesha watu wengi kupata taarifa mbalimbali za kimtandao kwa urahisi na kwa haraka zaidi, ikiwahusisha wanafunzi wa chuo kikuu huria cha Tanzania, wahitimu wa shule za sekondari wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu, wanafunzi mbalimbali, vikundi vya kijamii na matumizi binafsi ya kimtandao kwa watumiaji mbalimbali. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kutokana na mkopo tuliopata kutoka halmashauri pamoja na jitihada za wanachama, kikundi kimefanikiwa kufikia mtaji wa jumla ya taslimu shilingi milioni 5, kuku 90 wa kisasa, cherehani moja pamoja na vifaa mbalimbali vilivyopo katika ofisi kama vile printer, skana na vifaa vingine vya kiofisi. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, pamoja na mafanikio yaliyofikiwa na kikundi chetu, pia tunakutana na changamoto mbalimbali kama ufinyu wa chumba cha kufanyia kazi, kutokuwa na eneo binafsi la kikundi kwa ajili ya kufugia, pamoja na kilimo na kuharibika kwa mazao kutokana na mvua nyingi zilizonyesha. Changamoto zote halmashauri imejitahidi kuzipatia ufumbuzi kwa kutembelea na kutoa ushauri kwa kikundi kwa ujumla.
Yes, kama nilivyokuambia ni mbio za mwenge. Huu ni msafara wa mbio hizi za mwenge, wakiwa katika msafara huo kutoka maeneo yale ya Arusha na moja kwa moja wakiwa wameingia mkoani Mara, wakiwa wanapita baadhi ya maeneo, na ni kama nilivyokuambia, moja ya nembo ya taifa ni mwenge.
Nalikuwa nina maji sana, lakini kwa sasa kwa ajili ya maji tumepona.
Lakini pia mama walipongeza serikali kwa umoja wao ambao unaonyesha vijijini, maana kina mama wanasema ya kwamba hata maji vijijini
Kwa ajili ya mwenge na utengenezaji wa barabara, kweli mwandishi kama palikuwa ni pachafu.
Sana kwa wito na mchango mkubwa wa serikali katika kuhimiza usimikaji wa mfumo huu wa GoT-HOMIS.
sasa yapo.
Naomba kuwasilisha na karibu kwa ukaguzi.
Baada ya kumfanyia treatment, kama ni dawa anamwandikia dawa, then mgonjwa wetu anaenda dispensing window, ni dirisha la dawa, anapokea dawa mgonjwa wetu. Lakini kama mgonjwa wetu hali yake si nzuri, basi daktari ana uwezo wa kumtuma kwa kutumia mfumo huu wa GoTHOMIS, anamtuma kwenye wodi. Kama ni mtoto ni wodi ya pediatric, kama ni mwanaume wodi ya male, female, wodi ya wanawake na maternity.
Wodi ya wajawazito. Baada ya hapo mgonjwa wetu analazwa. Kama mgonjwa wetu hali yake ni ya kufanyiwa operation, basi daktari anamtuma moja kwa moja kwa kutumia mfumo, anamtuma operation theater. Baada ya kutuma operation theater, basi mgonjwa wetu anaweza kuwa discharge akiwa amepona, au kama mgonjwa wetu basi atakuwa kwa bahati mbaya amepoteza uhai wake, basi mfumo unamtuma moja kwa moja.
Ununuzi wa vifaa kama vile mafaili na karatasi, yani stationaries, kwa wastani wa asilimia 18, kwani yapo maandishi mengi.
Naam, huo ndio mwenge kama unavyouona hapo pichani ukiwa unawaka, viongozi wakiwa wanakabidhiwa mwenge huo. Hiyo ni ishara ya umoja, ishara ya upendo, lakini pia ni ishara ya uhuru katika taifa la Tanzania.
Wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Wanyamapori ngazi ya jamii, yaani KONA WMA, kusimamiwa na Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la kujenga bwawa la chakula ni kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula katika mazingira mazuri wanapokuwepo shuleni ili kuwajengea uwezo wa kimwili na kiakili na hatimaye kuweza kufanya vizuri katika masomo yao.
Hiyo ni baadhi ya mipango kazi ya viongozi katika wilaya ya Serengeti.
Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu mpaka hapo ulipofikia umegharimu fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 94,518,701 na senti 68, ambapo hayo yote ni
Mkoa wa Mara oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mkoa wa Mara naondoka naenda wilaya Serengeti kufanya kazi, baadaye nitarejea nyumbani. Mkoa wa Mara oye! Wilaya Serengeti oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mmejipanga? Mko tayari? Hodi wilaya Serengeti.
Adhima, nitumie fursa hii kuanza kukukabidhi wakimbiza mwenge wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2021 kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kukimbiza mwenge kwenye wilaya yako. Kwanza kipekee ninayo heshima kumkabidhi Koplo Rehema Ali Haji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Serengeti safi! Mwenge wa Uhuru oye! Hodi wilaya ya Serengeti.
Wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Comrade namba 3, pamoja na katibu wa CCM mkoa. Natambua uwepo wa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mara, lakini natambua uwepo wa viongozi wa dini, wenye viti wa halmashauri zetu na meya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wote, viongozi wa vyama vya siasa, watendaji na watumishi mbalimbali, lakini pia tunayo timu ya wakimbiza mwenge wa mkoa, wananchi wote na timu zetu za hamasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha na Mheshimiwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vinginevyo, ndugu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya, kwa upande wa Arusha na mkoa wetu wa Mara, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa Mara pamoja na Arusha, ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali za umma na binafsi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Mara kuwakaribisheni nyote katika mkoa wetu, na kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya njema pamoja na wakimbiza mwenge wa mbio maalum kitaifa, na azisimamie vizuri mbio hizi za Mwenge wa Uhuru ili upite salama katika mkoa wetu kama ulivyopita katika mkoa wa Arusha, ambao sisi tunaopokea kutoka kwenu Na kama ulivyopita salama katika mikoa mingine tokea uanze mbio zake mkoa wa Kusini Unguja tarehe 17 mwezi wa 5 2021. Baada ya maelezo hayo mafupi, ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, naomba sasa nikupongeze wewe pamoja na timu yako ya mbio za maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka huu 2021 na wakimbiza mwenge wote kwa kuaminiwa na taifa letu na kupewa jukumu hili zito la kizalendo la kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa yote. Hongereni sana. Hii ni dhamana.
Nao viongozi wa ukimbiza mwenge wapongezwa kwa umoja na ushirikiano wao na kazi zao nadhifu ambazo wanazidi kutekeleza jukumu hilo waliokabidhiwa na uongozi wa taifa kiujumla.
Hodi Mara.
Wakati akija.
Mkuu wa mkoa wa Mara ukiwa unawaka unameremeta, pamoja na timu ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru 6 kitaifa chini ya Luteni Josephine Mwampashi, ambao wana afya njema wakiwa timamu kwa ajili ya kazi hiyo ndani ya mkoa wa Mara. Tunaombea Mwenyezi Mungu awasimamie.
Naye mkuu wa mkoa wa Mara akabidhiwa mwenge huo ukiwa unawaka kabisa kama unavyokuona hapo pichani, na ikiwa ni ishara ya umoja na ushirikiano, naye akiri kukabidhi mwenge huu wa uhuru kutoka
Mimi Ali Salum Hapi, mkuu wa mkoa wa Mara, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, ukiwa unang'ara na kumeremeta, lakini pamoja nao wakimbiza mwenge 6, mwenge wa mbio maalum wa kitaifa wakiongozwa na ndugu Josephine Mwampashi.
akiri kabisa kupokea mwenge huo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na yeye ahidi kutenda kama maagizo yalivyotekelezwa.
Tunaahidi kuchukua mwenge huu, kuutunza pamoja na wakimbiza mwenge na kuukimbiza katika mkoa wa Mara kwa usalama, kwa amani na mafanikio makubwa. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Iliyoandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara hapa pembeni, na tutapatia mwongozo huo. Kila mmoja wenu asiondoke bila kugusa kikombe cha chai tafadhali. Mara tuko timamu, tumejipanga vizuri na tunaamini tutawapatia afya njema. Tumewakabidhi mzee wetu Nurdin Babu, lani ndani ya siku mbili tatu tayari kitambi kimeshuka, wanaona na afya yake imeanza kuporomoka. Sasa mambo gani haya? Hata kumvalisha jezi mmeshindwa kabisa, eh? Yaani mmeprove failure. Mmeprove failure. Babu utarudi.
Mbio za mwenge maalum za mwaka 2021, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa yote miwili ya Arusha na Mara, makatibu wa chama wa mikoa, viongozi, makatibu tawala, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, viongozi wote wa vyama rafiki, wananchi, wanahabari, mabibi na mabwana, Mwenge oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru maalum 2021, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukimbiza salama na kwa utulivu na amani Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2021. Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru maalumu kitaifa. Mwenge huu wa Uhuru tuliupokea tarehe 16 mwezi wa 6 2021 kutoka mkoa wa Manyara, lakini leo jana tumehitimisha katika wilaya ya Ngorongoro, na leo tarehe 22 asubuhi tunaukabidhi mkoa wa Mara ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa nafasi ya kipekee nitambue makundi mbalimbali yaliyofanikisha, nikianza na madereva na wasaidizi kwenye magari, timu ya mkoa, timu zote za wilaya zikiongozwa na wakuu wa wilaya zetu, vile vile timu ya uratibu.
Na katika viwanja vya mji wa Mugumu wilayani Serengeti wakiwa wana bashasha kabisa, wakiwa wameupokea mwenge wa uhuru kwa furaha, kwa shangwe. Kama unavyoona hapo, majeshi yamejipanga, wananchi nao pia wamejipanga kwa bashasha kabisa, wakiwa wana furaha, wakiwa wanatabasamu. Lakini pia nikwambia usisahau kufuatilia chaneli yetu ya Serengeti TV, usisahau kusubscribe, comment na kushare. Ulikuwa nami Prince Emma katika makala haya ya moja kwa moja ya Mwenge wa Uhuru wa taifa letu la Tanzania. Nikutakie siku njema na afya njema wewe Mtanzania mwenzangu, na Mungu akubariki na Mungu awabariki wote. Amen.